Gilly Bonny Online TV.
Lipi na kosa lipi mpaka anabidi anaduaa tu. Nini kimemuathiri hii leo?
Wewe umesha kupigwa ngumi ya pua? Eh?
Nimewahi kabisa kabisa kabisa.
Usha kupigwa ngumi ya pua? Yes kaka, ukipigwa ngumi ya pua mzee.
Kutazama utazami.
Yes, nafika muda huelewi nini kinaendelea yani. Yaani unaona nyota nyota yani.
Sasa.
Umeelewa? So nafikiri Simba walianza mechi vizuri. Walianza kama timu ya nyumbani inavyopaswa kuanza mechi.
Sasa.
Sawa, kuwaweka wapinzani kwenye pressure. Sawa, target ilikuwa kupata bao la mapema ambalo litapeleka pressure kwa timu pinzani, lakini litaleta confidence kwa timu ambayo iko nyumbani. Nafikiri bao la kwanza lilikuwa ni muhimu, muhimu sana. Umeelewa? Na mwisho wa siku Horoya wakapoteana, wakaingia kwenye mfumo, mnyama akaweka kwenye nyavu 7.
Safari sasa imeshawadia, mnyama kaingia robo finali. Licha kwamba ana mechi moja mkononi. Kule robo finali tunaamini kwamba hatua zinavyozidi kwenda mechi ndivyo zinavyozidi kuwa ngumu zaidi.
Yeah.
Safari hii ya robo finali kwa mnyama inakuwa
Nafikiri kwa sasa hivi tutafika daraja tukifika. Tutavuka daraja?
tukifika.
Yes, tutavuka daraja tukifika.
Na tukifika ndo tutajua kwamba daraja hili
Yes, daraja hili ni Mfugale au Kijazi? Umeelewa?
tuchague, tusubiri
Yes, lakini for the moment hatuwezi kuanza kufikiria Mamelodi. Let's enjoy the moment. Sawa?
ya kufuzu.
Sasa hivi ni mnyama kuenjoy 7 ambazo zimeingia kwenye wavu wa Horoya na kuenjoy kufika hatua ya robo finali.
Tukizungumza na mashabiki wengi, kila mmoja mlete Mamelodi, tunamtaka Mamelodi. Ukiangalia mzani wa Simba na Mamelodi ni
Kaka, Mamelodi sio mtu wa kumuomba.
hatakiwi huyu aje tu kwa bahati, lakini usimuombe.
Sio mtu wa kumuomba kaka. Yule yes, ikitokea utafanyaje? Upo kwenye mashindano, huwezi kukimbia. Umeelewa?
Sasa
Lakini yule sio mtu wa kumuomba. Nilikuwa naangalia mechi leo pale na Hilali mapema.
sasa
Yes. Wale sio watu wa kuomba shehe. Ukiletewa basi utafanyaje? Lakini sio watu wa kuwaomba.
kwamba ndo amekuja. Kwa hiyo inabidi mashabiki waangalie na timu ya kuomba kama wanataka kwenda mbele zaidi.
Sio watu wa kuwaomba wale kaka.
Waangalie na ni nani ambaye huyu pengine unaweza ukasema kwamba kule wanapokwenda mnyama Simba kwa hatua hizi ambazo wako nazo kwa wakati huu inabidi kuboresha kidogo kuelekea kwenye hatua ya robo finali, kwa sababu mechi zitakuwa ngumu zaidi na wanaitaka nusu finali, pengine finali pia.
Wale yani kujiandaa tu, kwa sababu unajua mwisho wa siku ukishakuwa umeshika nafasi ya pili, maana yake unakutana na mtu ambaye ameongoza kundi. Sawa. So ni issue ya kujiandaa tu. Ni issue ya kujiandaa tu, lakini kwenye kuiomba Mamelodi, kwa sababu so far kwa nilichokiona Mamelodi ndo timu bora so far kwa tulikofikia hapa.
Kwenye ligi ya mabingwa.
Yes, hiyo ndo timu bora.
Sasa
Umeelewa? So mtu akumuomba, lakini wengine waletwe, mnyama anaweza akajiandaa, chochote kinaweza katokea kwenye mpira.
Clatous Chota Chama, mechi nyingine muhimu. Amekuwa mchezaji bora kwenye mzunguko wa 4, mzunguko wa 5 tena anaonyesha kiwango kikubwa akiwa sehemu ya waliosaidia upatikanaji wa magoli 7. Mzungumze Chama.
Ni mchezaji ambaye ana quality. Yes, mchezaji ambaye ana quality. Unajua unamwona kwa mfano Kibu. Kibu kila sehemu yeye, yani kila sehemu mbio tu. No.
Sasa.
Sawa. Kuna maeneo yanahitaji utulivu.
Sasa.
Na hasa kwenye box la timu pinzani. Chama akishaingia kwenye box pale, kila kitu anakiona kwenye slow motion.
Tulia.
So mnaelewa? Kila kitu anakiona kwenye slow motion. Wakati kila mtu anaweza kukimbia, lakini Chama anakuwa na damu ya kunguru. Ushakuwa na damu ya kunguru? Yes, damu ya kunguru mzee sio ya moto, damu ya kunguru ni ya baridi. Na ndio maana anaweza kukaa pale kwenye waya wa umeme na fresh.
Na mambo yakaenda vizuri.
Yes. Kwa Chama akiingia kwenye box pale anakuwa hana damu ya binadamu. Anakuwa na utulivu wa hali ya juu sana. Yes, ile composure ambayo yuko nayo nafikiri ndo inawachengua always mashabiki wa Simba.
Kwenye mechi mbili mfululizo anapachika idadi ya magoli 5.
Yeah.
Jean Baleke ni ingizo jipya kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye dirisha dogo, lakini ameonyesha kwamba ni miongoni mwa washambuliaji hatari zaidi.
Jan Baleke.
Naye analeta taswira kwamba sasa watasahau ule utatu wa Kagere, Mugalu pamoja na Boko.
Mshambuliaji anaishi kwa ajili ya kufunga magoli.
Sasa
Sawa. Mshambuliaji anaishi kwa ajili ya kufunga magoli. Mechi iliyopita ameweka hat-trick dhidi ya Mtibwa. Nafikiri kulikuwa na hiyo selection dilemma. Yes, mwalimu unaanza na Fili, unaanza na Baleke, unaanza na Boko, hiyo ilikuwepo. Yes, lakini nafikiri mwalimu amefanya maamuzi mazuri. Mchezaji ambaye yuko kwenye confidence, yuko kwenye momentum. Umeelewa? Kampa nafasi ya kwanza hii leo na hajamwangusha. Umeelewa? Kafunga kama ambavyo kila mtu ameona.
neno lako la mwisho mzee Jambia.
Nafikiri baada ya mnyama kuweka 7 ni muda wa kumwagilia moyo.
Yes.
Tunarudi nyumbani.
Muda wa kumwagilia moyo.
Nyumbani tunarudi leo au?
Tarudi nyumbani lakini usiku wa manane.
Tukachelewa.
Usiku wa manane.
Shukrani sana.
Pamoja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.